Mimi Joseph Kutawaandika. Mtu mwingine tulikuwa tukishiriki na yeye zamani na akapotea. Sasa alikuja hapa kwangu mahali nasafishia mtoka, alisema ya kwamba nduku, mimi napelekanga watu Katari. Kama mtoto yuko ulete, mimi nitakupelekea. Na mimi nikakupale, ndio mtoto alikuwa akisoma na anasaa mtoto, mimi nitakupatia unipelekee wapi mahali unataka huko Katari. Tukasikisana. Siku ya kwanza alikuja nikampatia 10,000. Ya pili nikampatia shilingi 10,000. Ya tatu nikampatia shilingi 10,000, ikafika shilingi 30,000. Na akasema kwamba watu wengine yuko Butali, wengine yuko Malava, watu sita wa yuko huko Butali, sita iko hapa Malava, yako wanakuwa watu 13. Kwa hivyo nataka Jumatano ya tarehe 30 hao watu wataenda wote. Akakuja akasema kwamba leta shilingi 1,000 ya kupanda kari, nikampatia. Akasema kwamba Jumatano saa 12 nikupata hapa. Nikaita pastor anaitwa Tom Indechi, akaja kuombea hao watu. Ni mtu mwingine mwenyewe alikuwa anamwambia kwamba wewe ndio utakuja kuniombea, Elijah Makoha. Elijah Makoha huyo akasema huyu mtu ni mrongo, anakutanganya bure. Na mimi nikasema hapana, mtu anataka kunipelekea mtoto huko ng'ambo, sasa wewe unamchukua namna gani urongo? Haya, nikamkataa. Hata Elijah huyo alikuwako saa pastor alikuja. Nikasema kwamba pastor anakusha mwaka huyu mtu hata akiomba maombi hawezi kufika kwa Mungu. Kwa hivyo Tom, ni wewe utakuja kufanya nini? Kuombea hao watu. Saa alikuja saa 12 alikuja ni mlevi, alikuja na pikipiki wanampepa, akaanguka, hata akapata majeraha kwa uso. Watu wakaonelea kwamba huyu kweli atapeleka watoto Nairobi. Basi wakamchukua, twende tuone mahali unakata receipt. Saa alifika stendi, walisema kwamba huyu mtu alikuja kupika hapa pei, tukamwambia vile wewe iko na watu 13 utatoa shilingi 1,200 watu hao wote kufika Nairobi. Ne hakukata risiti. Sasa saa mimi nilimkusa kidogo nikamfungusha basi. Ne watu wa manamba ya mapikipiki walikuwako, wakamshika, wakamtengeneza mangumi, mateki, mangumi, mateki. Mimi sikumpika. Tukashika yeye paka polisi. Polisi wakasema hapana, pelekeni hospitali. Mimi bado naandika statement, wanampeleka hospitali. Alifika hospitali akakimbia, wakamkimbisha mpaka nyumbani mahali alikuwa anaishi. Nilisikia walisema ya kwamba walimfungia kwa nyumba. Ne saa asubuhi saa ilifika walienda huko, sikujua mahali kitu ilifanyika. Watu walikuwa wanatoka Butali watu sita na wasichana. Watu sita walitoka Malava, kijana akawa mmoja. Wote walikuwa hapa, lakini mtu alikuwa kwa vyake tu. Hata mimi silikuwa na maana ya kuchuana na hawa. Hata saa tulipeleka yeye mali ya kukata marisiti huko. Mimi sikuuliza wewe ni nani, huyu ni nani, hapana. Tulikuwa wote tu namna hiyo.
Lakini wote mlikuwa watu karibu wangapi?
13. Alikuwa anasema, lakini msichana huyu alisema kwamba moja ilikuwa shilingi sijui 26 au alafu mwingine 16, alafu hata mwenyewe anasema 16. Kwa hivyo siwezi kuelewa kwamba kila mmoja alikuwanga kwa vyake.
Na kulingana
Siwezi kuelewa kwa sababu alikuwa anatoka na huyu msichana alikuwa hapa, huyu msichana saa hii tu huyu naita anakataa huyu. Walikuwa wakikuja hata wanakombania mali mimi niko kidogo, wanasema kwamba chukua hizi pesa, huyu anasema hapana, usichukue. Ne ukiangalia wanafika hapo wanapanda paskili wote wanaenda. Wakienda hata ukiangalia wanachukua paskili wanaenda wote. Kwa hivyo huyu msichana anatoka hapa saa hii, huyu walikuwa naye.
Ripoti kwa ofisi ya askari huko kwa OCPD inasemaje?
Nilimwambia tu huyu mtu alinitanganya, anapeleka mtoto Kadari na akachukua shilingi ngapi? 30,000. Ne huyo mtu ndio huyu. Ne wakasema peleka hospitali, si atakimbia. Wakasema ya kwamba mkono ya polisi ni ndefu, hataenda mahali. Ne saa alifika huko, kama mimi pato naandika nini ripoti yangu kwa polisi, nilienda hospitali nikapata mtu hakuna. Nikapiga simu wakasema kwamba alifika kwa hospitali akakimbia, Tunamkimbisha hata tunafungia yeye kwa nyumba. Kwa hivyo asubuhi vile ilifika, sikujua vile maneno hiyo iliendelea. Hii maneno niitangaza vile mimi natangaza, asitanganye mtu mwingine. Hao watu wakiwa werefu wasiwatanganye vile walinitanganya mimi. Ndio mimi nataka tu kataa katakata, kwa sababu hiyo wao watu ni wezi. Hata nasikia huyu vile watu wanaongea huko nje, alitumwa na mama moja kutoka Eldoret. Alishikwa. Ndio anakuja kutanganya hapa watu. Kwa hivyo watu wao werefu hapa wasije wakitanganywa vile walinitanganya mimi.
Jina naitwa Pastor Tom Indeche kutoka Mgai. Mimi siku hiyo mimi fika kwa Msekuta hapa karibu na Toto kwa manyumba zake, nilipata watoto tisa ambapo ulikuwa unatarajia maombi kutoka kwa Pastor Tom mimi. Kwa hivyo nilipofika hapo nilikaa, ni mtu mwenye anataka ende na watoto, mwenye amekata tikiti, amekaa wapi? Huyo mtu haonekani. Kwa maana ilikuwa ya kwamba afike ndio mimi nianze kuomba. Sasa baada ya hayo nilienda stage nikapata huyu mtu ameonekana ako stage na watu wanamfuata wengi. Baada ya watu kumfuata wengi, nilistukia sasa hali ya kuomba sasa hakuna, hao watu wanataka pesa zao, huyu mtu amewakula. Sasa ikawa ni kelele mingi, ikawa sasa naanza kupigwa na watu, na mimi nikaona wanapeleka huyu jamaa police station. Sasa kwa hivyo mimi nataka kumwambia watu wa Malava wawe na akili ya kutosha, kwa maana tuko na conman wamekuja hapa Malava kukoni watu pesa. Kwa maana huyo mtu ukimwangalia ni mtu tu wa maana, na kumbe ni mtu wa kukoni watu pesa. Pesa ya kwanza yenye nilisikia amechukua, alichukua kwa Msekuta shilingi 30,000. Mama mwingine nikasikia analia tena shilingi 25,000. Mwingine tena nikaona analia 16,000. Kwa hivyo ni pesa mingi alikoni watu, hata zingine hatukujua vizuri. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba watu wa Malava muwe watu wa akili. Mtazame kabisa, mtu akija kwako anakuja kwa njia gani. Tusipokuwa wa akili, nakwambia sasa matapeli wameingia hapa Malava. Malava imekuwa nchi sasa mbaya. Kwa hiyo tu OCPD wa Malava, OCS, muwe waangalifu sana. Kwa maana sasa hapa Malava tuko na matapeli wameingia. Mtu anakutumia ujanja na anaweza kula pesa. Hiyo tu ndio mimi nataka kumwambia serikali yetu. Natakikana kama mtoto anataka ende nje, wewe mzazi ufuatilie kabisa, ujue unapea nani mtoto mwenye anaweza kupelekwa nje, basi ndio ili aendelee kufanya kazi kule. Bure usipofuatilia vizuri, unaweza fikiria umepatia mtu mzuri mtoto, kumbe umepatia mtoto mtu ambayo ni mtu mkora.